Raundi ya kwanza.
Funga gadi Ima. Funga gadi Ima. Piga tembea. Piga gadi. Ngumi yako ni moja tu. Funga gadi.
Raundi ya pili. Raundi ya pili.
Mtazamaji wa Mkomi TV, tuko na bondia Amos. Amos ni aje?
Ah, fresh kama kawa.
Fresh?
Fresh.
Eh bwana, imekuwaje mpaka ukapoteza pambano lako?
Eh bwana, mimi sipendi kupingana na majaji. Majaji kama ameamua, ameona kwamba ndo sawa, mimi simpingi jaji. Sababu yeye ndo anaangalia mchezo, anajua mchezo unaendaje, ila kazi kazi.
Au sio? Ila pambano ulionaje na mpinzani umemwonaje?
Ah, mpinzani yuko vizuri. Yuko vizuri, mimi nimejipanga vizuri. Kwa hiyo atakao kapata matokeo ndo kafanya safi.
Kwa hiyo kwa next time unahitaji pambano tena ama unamuogopa?
Akitaka.
Akitaka fresh.
Eh, akitaka fresh.
Ah, barida mwanangu.
Na huyo mwambie mdogo Pati. Asumbui.
Si bwana, Ima ni aje?
Ah, safi sana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hongera kwa ushindi mwanangu.
Anashukuru sana.
Eh bwana, pambano unalionaje?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, pambano limeenda vizuri, nimemaliza vizuri, nimepata kushinda. Namshukuru Mungu pia makocha wangu, kocha Fadi, Migea, nawashukuru sana kwa kunisapoti, kocha Kashasha, nawashukuru sana kwa kunisapoti mpaka kuja kupata ushindi kama huu.
Kwa hiyo unatuambia kwamba mpinzani wako ni level yako ama umembahatisha?
Yule ni level yangu, na mlivyokuja kunioje siku ile mlivyokuja jimu, nilimpa salamu ajipange. Naona yeye kama alinidharau, alichokikuta nadhani kinamstahili.
Cut. Raundi namba 2.
Mtazamaji wa Mkomi TV, tuko na Champion Koba ambaye amechukua ubingwa. Bwana ni aje?
Eh bwana, fresh kama baridi ndugu yangu.
Kama kaa. Naona ngumi kama mishale.
Eh bwana, ngumi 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 kazi.
Au sio?
Ya, mwanzo mwisho.
Naona msemo wako umeuendeleza kwamba hamna champion mwenye kilo zako ambaye atakupiga.
Ya, ni kweli nadhani wote mmeona, lakini unajua hii mechi nimetrain kucheza raundi 6. Hata nakuja kushangaa raundi 4, nashangaa kwa sababu vipi ndio raundi imeisha, kwa sababu nimesaini raundi 6. Nacheza raundi 6. Umeona bwana? Na ndio maana nilikuwa nataka nimchoshe mpinzani wangu. Sijamwandalia bado, sijampiga kabisa, nilikuwa sijampiga kwa sababu najua raundi 6. Nashangaa raundi 4 game limeisha. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeshinda, nashukuru Mungu.
Okay, unyama kama wote. Bwana, mpinzani wako unamuonaje? Vipi, mzuri katika ngumi ama ni mbovu tu?
Da, yani kiukweli yule mpinzani mbovu. Yani mbovu. Mbovu, yani nimecheza, yani nimekuja hii mechi kucheza, yani kwa tahadhari kutokana na maneno kwa wanasema kwamba yule ana nguvu, yule nini. Na ndio maana umeona sijamiliki dimba. Yani sijacheza kama ninavyochezaga. Au sio bwana? Kutokana na maneno ya watu wamenitisha kwamba jamaa ana nguvu, jamaa ana punch kali. Kwa hiyo nilikuwa muoga. Lakini nilivyomuona ya kawaida, yani kama itarudiwa tena, raundi 4 ya malizi. Raundi 4 ya malizi. Kama itarudiwa tena na huyu, raundi 4 ya malizi.
Champion Koba anatuambia kwamba kama pambano likirudiwa raundi 4 amalize. Bwana, tuko na meneja, tuko na Omari Gwamba. Bwana ni aje Omi?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Safi kabisa.
Kizazi sana. Bwana, unazungumziaje pambano la kijana wako hapa?
Kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kucheza salama na kumaliza salama. Pia kikubwa ni support tu za watu pamoja na mimi, lakini tulijiandaa na hatimaye tumepata ubingwa kama tulivyokuwa tumetarajia. Ni jambo zuri sana, jambo la neema sana, kwa sababu bondia anapopata ushindi mara mbili au mara tatu mfululizo inamtengenezea nafasi kubwa sana. Ya, na imani na Koba anaweza kafika mbali zaidi katika mchezo wa boxing.
Kwa hiyo kwamba tutaendelea kupiga hatua na zaidi na zaidi na zaidi, tutaendelea kufanya vizuri, si ndio?
Ya, matumaini yangu ni hayo kwa sababu bondia yangu yuko fiti, anazingatia mazoezi, pia anasikiliza anachoambiwa na makocha wake. Ya, na matumaini makubwa sana na bondia yangu.